Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, na kukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la 10 tunapoendelea kutazama kitabu cha Mwanzo robo hii ya pili ya mwaka 2022, tukiwa na somo linalosema Yakobo Israeli. Naamini utabarikiwa sana ukiambatana nasi katika kipindi cha leo. Ninakukaribisha uchukue kitabu chako cha mwongozo pamoja na Biblia ili uweze kufuatana nasi na uzidi kubarikiwa. Kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na tunapoanza tutapata ombi kutoka kwa mchungaji Mika.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kutupatia nafasi nyingine kutafakari neno lako. Tukualika kwa namna ya pekee ututakase na utujaze kwa Roho wako. Umbariki msikilizaji na mtazamaji mpendwa, ubariki mjadala wa leo. Utusaidie kukuona zaidi, kuona pendo lako zaidi na kujitoa kwako zaidi, katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, kulingana na somo la juma hili, ni mada gani zinazoangaziwa zinazoonyesha umuhimu wa Mungu maishani mwa Yakobo?
Na kushukuru mwenyekiti. Tumeingia sasa tena katika somo hili la 10 ambapo kwa mujibu wa mwongozo wetu tunamtazama Yakobo katika hatua nyingine ambayo ni naamini inatuonesha mkono wa Bwana. Na fungu letu kuu lenyewe linatupeleka kwenye kile ambacho kitadhihirisha hatua hiyo. Ni Mwanzo sura ya 32 aya 28 isemayo, akamwambia, jina lako hutaitwa tena nani? Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Na hivyo hiyo Mwanzo 32:28 inatuambia kile ambacho tutakiangalia pia katika juma hili, katika somo la leo. Juma ambapo tunaona Yakobo ambaye baada ya kutoka kwa Labani anaporudi nyumbani anapaswa kukabiliana mambo kadhaa. Mojawapo ni kukabiliana na nduguye Esau. Na sio tu hivyo, anakabiliana na hofu yake mwenyewe dhidi yake binafsi. Anapitia ule wakati ambao unakuja kuitwa baadaye wakati wa taabu ya Yakobo. Na hivyo juma hili tunaangalia jinsi ambavyo huyu aliyeitwa mchukua mahali pa wengine anakuja kuitwa Israeli au mshindi, mdanganyifu kwenda kuwa mshindi. Na hivyo kwa maneno mafupi nichukue ibara ya mwisho ya ukurasa 113 inayosema, kwa maneno mengine, licha ya yote yanayotokea, kisa cha wazee na familia yao kinasimuliwa katika maandiko ili kutuonesha kwamba Mungu ni mwaminifu katika kutimiza kile alichoahidi na kwamba atafanya hivyo licha ya kile kinachoonekana wakati mwingine kuwa watu wake wanafanya yote wawezayo kukomesha utimizwaji huo.
Ndio. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa utangulizi wa mzuri katika somo letu la Yakobo Israeli. Mchungaji Mika, taabu ya Yakobo ilimjiaje? Naye na hiyo taabu inatuhusu nini sisi leo?
Asante mwenyekiti. Taabu ya Yakobo, nadhani neno ambalo limekuwa maarufu sana na linazungumza juu ya uzoefu mkubwa na mgumu ambao Yakobo aliupitia. Lakini nadhani kabla ya kuingia ndani ya hiyo nisome angalau haya aya mbili hapa.
Ndio.
Nisome Mwanzo 32. Nadhani nisome kuanzia fungu la 17.
Ndio.
Akamwagiza yule wa kwanza akasema, Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza akisema, wewe u wa nani? Unakwenda wapi? Tena ni wa nani hawa walio mbele yako? Basi useme, ni wa mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau, na tazama yeye mwenyewe yuko nyuma yetu. Akamwagiza tena wa pili na watatu, wote waliofuata makundi, akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta. Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yenu, maana alisema nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamwona uso wake, huenda atanikubali uso wangu, bali ile zawadi itavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini. Fungu la 22, akaondoka usiku ule, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kijito cha Yaboki, akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Fadhaa yake ina pande mbili. Upande mmoja ni huo wa kaka. Kaka kwamba hivi kweli atanifanyaje? Anaweza kunisamehe? Sijui kama atanisamehe. Lakini upande wa pili inaonekana pia hana ujasiri mkamilifu na Mungu. Hana ujasiri mkamilifu. Ingawa Mungu ndiye amwambia ondoka urudi, na alimwambia nenda nitakufanikisha, na anaona mafanikio, lakini hana. Unajua hii inanikumbusha, si kama nimewahi kusema hapa, nisafiri wakati fulani sina visa. Siwaombi watu wasafiri bila visa. Lakini ilikuwa imeonekana ningeichukua katika nchi ya mwisho pale nilipokuwa naenda. Mungu alinipitisha sehemu ya kwanza toka Jomo Kenyatta International Airport mpaka Dubai. Vizuri tu. Yaani tena hata wala hamna shida. Toka Dubai mpaka Singapore. Vizuri tu. Nikafika stage ya mwisho ambapo ndipo nitarajia nichukue visa hasa ya kuingia kule. Nikaacha kumwamini Mungu. Nikaona kama anaweza akakosea, ikabidi nirudi. Nikaanza kuhangaika mwenyewe. Jamani, mahangaiko ya moyo nadhani ni mabaya sana. Sasa Yakobo, hata kama Mungu ndiye amwambia arudi, inaonekana hata aamini vizuri zile ahadi za Mungu tena. Na kwa hiyo anapata fadhaa, na hii inaitwa kama tabu ya Yakobo, na imetumika sehemu zingine, itahusu watu wa Mungu siku za mwisho. Yeremia alizungumza juu ya watu waliokuwa uhamishoni, Danieli mahala fulani kama anaitumia, na tabu ya Yakobo. Sasa katika ile ya kwanza anafanya na jitihada, anaona Mungu atanisaidia, lakini lazima hapa vitu fulani fanye. Naona anatenga watu makundi na anatuma watu na zawadi. Esau anakuja lakini ana watu 400. Lakini Esau naye kwa nini anakuja na watu 400? 400. Kwa hiyo Yakobo anajua hili ni jeshi. Kwa anawatanguliza wale na anawapa na maneno ya kusema. Mtumwa wako. Yeye anamuita bwana wangu. Mtampa na zawadi, na akili yake inamwambia zawadi zile zitampoza. Moyo wake utatulia. Hapa jitihada ni kulitatua kwa levo yake ya kibinadamu. Ninakubali kwamba hata Mungu anapotusaidia kuna vitu ambavyo huwa anataka tufanye kama wajibu wetu, lakini sivyo vinavyotatua hasa. Tuna watoto tunawalea, huwezi kuacha kuwafundisha ukasema tu Mungu atawasaidia. Kuna sehemu yako unafanya. Lakini katika hali ya moyo lazima mioyo yetu ikae katika utulivu. Ishindane na ishinde ile hofu, ile si Kiingereza wanasema anxiety ile. Wasiwasi ndio ile Mathayo aliyosema msisumbuke, tule nini, tunywe nini.
Yaani maana yake kesho inakuja wewe lima, lakini sema si mvua itanyesha, si tufanyaje, si mimi naenda mjini, nasikia ajali ni nyingi, si nitafika, si nitafanyaje, utateseka bure. Sasa Yakobo ndio hivi alivyo. Na baada ya kuwa amefanya ile ya kwanza, amewapanga hivyo waende, na unamuona yuko na wake zake na watoto, na bado nao amewatenga, ameenda sehemu ya faragha. Sasa anamimina moyo wa Mungu. Ninaelezwa kwamba katika siku za mwisho wale watu wa Mungu watakapokuwa wakisubiri Yesu kuja, kwa sababu watakuwa na windo windo sana, mioyo yao itapitia uzoefu wa kuhisi kwamba huenda hawajasamehewa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watakuwa wanamuomba Mungu na kumwambia Mungu, chunguza uone kama iko dhambi ndani ambayo haijasamehewa. Yakobo alipitia uzoefu mgumu sana. Na akiwa hapo mwenyewe anamenyana na Mungu, Biblia inasema akaja mtu akamgusa.
Mm-hmm.
Hisia ya haraka ni Esau. Amenifikiaje?
Mm-hmm.
Na inaonekana ni mmoja.
Mm.
Inanikumbusha zamani zile za kina Daudi na Goliati. Kwamba nakuta mmoja mmoja akishinda, basi wenze taifa linakuwa limeshinda au kushindwa. Na kwa hiyo Yakobo anaingia katika mieleka. Unajua wiki iliyopita ulipokuwa unazungumzia lile jiwe kwamba alienda mwenyewe akalitoa, inaanza kuhisi alikuwa na misuli, alikuwa kwa yuko vizuri.
Mm. Mm. Ya kutosha.
Maana atakuwa alikuwa anaenda gym kama ni leo. Alikuwa na mazoezi ya kutosha. Maana alionyesha. Alafu hata hivyo zamani ili uoe pastor, nguvu, onyeshe nguvu.
Lazima uprove kwamba unazo nguvu, una afya.
Sio unaenda tu akina mama wameshindwa kunyanyua afu na wewe uende ushindwe.
Na hasa kule kwetu kule.
Umeona eh? Kwa yani ile ndio ilikuwa inaonyesha hii. Kwa hiyo Yakobo anaanza zoezi la kupambana.
Yeah.
Ni kama Biblia inasema alipambana usiku kucha. Ni muda mrefu. Kama kumbukumbu yangu imesoma vizuri,
Yeah.
akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Yeah.
Hata kama haisemi ilianza saa ngapi, which means ilikuwa ni shughuli.
Mm-hmm.
Ni shughuli kabisa. Laiti angelijua ni malaika wa Bwana amekuja. Wenda wangetumia kuzungumza juu ya mpango wa huko anakoenda na kadhalika.
Mm-hmm.
Na huyu anayeonekana ametajwa hapa sio malaika wa kawaida, ni yule ambaye amekuwa akitajwa.
Mm-hmm.
Bila shaka ndo yule yule aliyeenda kule mlimani kwa Ibrahim akachukua nafasi ya yule mwanakondoo aliyeenda kama mwanakondoo, ndio yule yule aliyeokoa maisha ya Isaka, ndio yule yule aliyemtokea Yakobo akienda, na mara hii amekuja tena.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Napenda hii sehemu. Hata kwenye mfadhaiko yetu Mungu anakuja.
Amen.
Amina.
Haidhuru anakujaje, lakini anakuja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana humu duniani tuna mfadhaiko mingi.
Mm-hmm.
Kiwa katika nani kabisa ile, nikiri sijawahi kuwa kwenye uzoefu mgumu mchungu ule ambao unaomba kwa bidii sana, nikatoka sijasikia kuguswa na Mungu.
Amen.
Yaani unaifeel kabisa anakuja. Na kwa hiyo Yakobo akamenyana, baadaye akanaona akili mwambia hapana, huyu ni Mungu.
Mm-hmm.
Na kwa nini tunasema hivyo? Alimwambia huondoki mpaka unibariki.
Mm-hmm.
Kwa ameshajua kwamba ni Mungu, na sasa ameshagundua kwamba njia zake hazifanyi, baraka za Mungu ndio zinawezesha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na Yakobo kwa kweli inaonekana kwamba akabarikiwa.
Amen.
Na baraka anayopata inamwambia sasa, sikiliza, jina lako hutaitwa tena Yakobo.
Yeah.
Yani yule anayechukua anachukua nini ya wengine?
Nafasi za wengine, mahali pa wengine.
Mtu wa
Wewe sasa sio yule mtu wa mahali pa wengine.
Mm.
Wewe utaitwa Israeli. Israeli. Na Israeli maana yake umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Hii ilifanya vitu viwili navyoviona. Moja, ilikuwa ni njia ya Mungu kumhakikishia Yakobo kwamba usiteseke na ile tena, umeshasamehewa.
Mm.
Nimeshakusamehe, mimi nimekusamehe. Na nimekuwa nafikiri, unajua hapa nasema umeshindana na Mungu na watu.
Mm-hmm.
Mbona hashindani na watu hapa?
Pengine ni katika mapambano yale ya kujaribu kunyang'anya uzaliwa wa kwanza, alikuwa anashindana na nduguye.
Ameshinda.
Na actually katika mapambano haya nadhani hilo lina shindano hilo bado linamsumbua. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana anamwambia hata katika shindano lako na Esau umeshashinda.
Yeah. Yeah. Na Esau ameshashinda, usio na wasiwasi uko uendako.
Usiteseke.
Mm.
Yaani ni unajua Mungu alikuja kuwa pamoja naye.
Mm. Mm-hmm.
Dada yangu Mercy, ukiwa kwenye changamoto nzito, Mungu anakuja kukaa na wewe.
Amen.
Amina.
Yaani hatuoni, anaweza kutokea kwa namna yote ile, lakini huu ni uhakika.
Amen. Yeah. Yeah.
Mungu amekuja kumwambia, umetenga kabisa muda unamenyana na mimi, niko hapa.
Mm.
Sitaki tu uendelee kuhisi kwamba sijui anasikia na Mungu anafanya kitu. Siku moja mke wangu alikuwa ananieleza alitenga usiku kucha kuomba ili Mungu ampatie kazi.
Mm.
Na yani aliomba usiku kucha, na anasema kesho yake jibu la kazi ile ilikuja.
Mm-hmm.
Amina.
Kesho usiku kucha, hata mimi nilikuwa namshangaa. Nakumbuka niongea naye saa tatu usiku hivi, akiniambia ndio tunaanza maombi sasa. Na ni mpaka alfajiri saa 10 kama na nusu hivi. Hoja ni kwamba tukitenga muda kumtafuta Bwana na mioyo yetu tukaimimina. Huyu Yakobo hana ujanja, maana sasa lazima akutane na Esau.
Yeah.
Na kwa hiyo sasa ni mara anapeleka mbinu hizi, anapeleka hivi, lakini solution ni hii.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema alipigana mweleka na Mungu, lakini unaelewa si kwamba eti kweli Mungu alikuwa mnyonge hivyo, yani kama kweli yani
Tunapambana na kama mtu kamoja tu hapo, hata kama kana nguvu
Alikuwa anampa nafasi.
eti Yakobo kamudu kabisa.
kiasi gani.
Na hata uone Mungu alivyo ajabu.
Mm.
Mwishoni ili Anania alifanya eti kamgusa katika uvungu wa paja
Ni kidole tu kiligusa ta.
ili kumshtua kidogo amwachie.
Eh.
Kama anayesema sikuachii, sasa akigusa hivi ile kushtuka hivi amwachie, ndio Mungu atoke.
Mm.
Yaani Mungu anashuka mno katika namna yetu.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba hii tabu itawapata watu wa Mungu, lakini tunaweza kuwa na uhakika kwamba kitakachokuwa kinahitajika ni kuongeza imani yetu kwa Mungu kwamba kweli amefanya na atatimiza ahadi zake,
Yeah. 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 Yeah.
Amina.
na kujisalimisha zaidi kwa Mungu.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Tuvako, kulingana sasa na uzoefu huu wa Yakobo katika somo la juma hili, neema inaonekanaje katika kuuona uso wa Mungu?
Ninakushukuru mwenyekiti, nimeguswa na namna mileka ilivyofanyika, lakini ushindi unaotamkwa kwa ajili ya Yakobo, na ninaona jina Penueli
Penueli.
ambalo Mwanzo ile 33 ile kumradhi 32 aya ile ya 20.
Yeah.
Pengine nikianzia ya 30 inatosha. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Imeokoka.
Ameonana na Mungu uso kwa uso. Kwa maneno rahisi, anatambua yule aliyekuwa akimenyana naye, halafu anatambua thamani ya kukutana naye na kupona. Licha ya kwamba ametamkiwa kwamba ameshinda, kwa kweli anajua kwamba sio yeye aliyeshinda, ni kwamba Mungu amemrehemu, ni neema ya Mungu tu. Na kwa maana hiyo anapaita mahali pale uso wa Mungu.
Wow.
Na hivyo neema inayoonekana katika uso wa Mungu inaonekana kwa namna nyingi hapa. Kulingana na somo letu la juma hili, anauona huo uso wa Mungu pale anapokutana na huyu ambaye anaonekana kuwa ni malaika, kumbe ni Mungu, na anatambua ni Mungu kabla hajaachana naye, na asema lazima unibariki. Lakini hiyo neema yake inaendelea kwa namna fulani, kwa sababu mwandishi wetu anapendekeza ya kwamba katika ukurasa 115 kulingana na sura ya 33, anapokuja kukutana na Esau akiwa na jeshi la wale 400, na hii ikiwa miaka 20 tangu alipoachana, alipokimbilia kule kwa mjomba. Yakobo anayo hofu. Anajua kabisa ya kwamba tumaini lake Kwa kweli limekaa kama liko tete, liko hatarini. Lakini kwa nguvu ya kuonana na uso wa Mungu pale Penueli, anapokuja kukutana na Esau nduguye, anatajwa kwamba anasujudu mara saba. Anaanguka mara ya kwanza, anainama mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara saba, ikiashiria kama vile kwa namna moja baraka zile alizopata kwa baba anazikabidhi tena kwa Esau.
Anainama mara saba ile.
Lakini kwa upande mwingine pia ni neno ambalo namba 7 ilimaanisha ukamilifu, lakini wakati mwingine pia linamaanisha kitu kingine hapa. Nisome ibara ile ya ukurasa 115 katikati. Anapoinama mara 7 mbele za ndugu yake, anamuita mara kadhaa Bwana wangu. Anajitambulisha mwenyewe kama mtumwa wake. Kwa muhimu zaidi, kuinama chini mara 7 kunatoa mwangu wa baraka za baba yake, na zaidi ya hapo, anapoinama chini kwa dhahiri anatangua baraka za baba yake kuhusu makabila wa kusujudie. Yaani yeye sasa anaikataa ile kwa unyenyekevu huo, kwa kutambua alichofanya ili apate ile baraka. Na lakini ni kana kwamba kusudi la Yakobo kulilipa lile deni linaonekana katika ule na mtazamo namna anavyomjia nduguye. Hivyo kwa namna ya pekee anapokabiliana na ndugu yake Esau, anaona hali ambayo kwa kweli hakuitarajia. Yakobo anashangaa Esau safari hii anapomuona anamkimbilia Yakobo, na badala yake wanakumbatiana, anambusu, wanalia. Wanalia, sijui uiteje hii, ni muunganiko wa ndugu, muunganiko wa ndugu kabisa, sio tena swala la uadui, la chuki iliyotokea kwa sababu ya hila iliyofanyika. Yakobo anasema hapa tena, nimeuona uso wa Mungu. Tena anasema kwa maneno kabisa, nimeona uso wako kama kuona uso wa Mungu. Na hivyo hoja ya neema ya Mungu ni kwamba haikukomea Penueli, inakuja kwenye matukio yanayofuata, ikiwemo hili hasa kubwa sana la kukutana na huyu ambaye alidhani anakuja kumuua, na ilikuwa haki yake kwa kibinadamu ya kwamba atende lolote kwake dhidi ya kile alichokifanya. Nimalizie kwa hiki. Sababu ya kauli ya Yakobo isiyo ya kawaida ni utambuzi wake kwamba Esau alikuwa amemsamehe. Anasema kitenzi cha Kiebrania ratsa, kupendezwa, ni neno la kiteolojia kurejelea kafara yoyote ambayo ni ya kupendeza, ya kukubalika kwa Mungu, ambayo hatimaye inaashiria msamaha wa kiungu. Uzoefu wa Yakobo wa msamaha wa Mungu huko Penueli alipouona uso wa Mungu sasa unarudiwa katika uzoefu wa msamaha wa ndugu yake anaouita kana kwamba aliuona uso wa Mungu. Yakobo anaendelea kuishi Penueli ya pili, ya kwanza ikiandaa ile ya pili, na anasema Yakobo amesamehewa na Mungu na ndugu yake mwenyewe. Kwa kweli ni lazima sasa atakuwa ameelewa hata zaidi ya hapo kabla maana ya neema.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, licha ya neema hiyo ya Mungu na wema wake kwa Yakobo, tukio la kunajisiwa kwa Dina linaibua ukweli gani juu ya asili ya mwanadamu?
Asante mwenyekiti. Katika kisa hiki cha au simulizi hii ya maisha ya Yakobo ambaye sasa ameshapewa jina la Israeli, tumeona awali kwamba ana watoto 11. Hatukusema juu ya binti.
Yeah.
Sasa inafunua wazi kwamba anaye binti. Zamani wenzetu naona akina dada walikuwa wataji sana. Nataja tu wanaume. Hata Yesu na alikalisha watu 5,000. Nataja wanaume 5,000.
Wanaume 5,000.
Japokuwa kwa uzoefu inaonekana kama wanawake wanakuwa wengi zaidi katika mikutano ile ya dini kuliko wanaume.
Yeah.
Nyakati zingine hata watoto.
Yeah.
Na unaweza ukaiona hata kanisani.
Wanaume wanafanya kwa hesabu hesabu hivi. Kwa hiyo lakini anaye binti hapa anaitwa Dina. Na Yakobo ameshapata mahala, amenunua ardhi, anataka kukaa kwa amani na watu wale wa nchi ile ya Kanaani. Bila shaka anakumbuka Mungu alimwambia nitakupa nchi hii, ingawa pale ilikuwa ni Bethel, lakini basi anafanya makazi hapa. Sasa mwana wa mfalme ambaye anaitwa Shekemu, inaonekana anamuona binti Yakobo Dina. Haielezi vizuri kwamba alimfanyia ubakaji labda, lakini basi ukweli ni kwamba anamuondolea hali yake ya usafi au bikra. Hii inatajwa katika mwongozo wetu. Na kwa sababu hiyo, lakini inaonekana si hivyo tu, anataka amuoe kabisa. Nimewahi kusoma kisa hiki nikashangaa sana. Yeye yani baada ya pale inaonekana alimpenda sana. Na kwa hiyo akaanza kupeleka na habari kabisa kwamba anataka amuoe. Sasa kaka zake wanapopata habari kwamba amemnajisi, wanasema oh, okay. Wanaenda kama ni wema fulani hivi. Kwa hiyo wanakuwa kama wanamwambia, sasa ukitaka umuoe, muoe dada yetu, ni kitu rahisi tu. Si unajua sisi tangu kwa babu yetu Ibrahim tunatahiriwa, eh? Na kwa hiyo huwezi kumuoa kabla hujatahiriwa, lakini sasa sio wewe tu, na watu wenu wote mtahiriwe. Inasikika kama nzuri hivi. Na yule bwana anaona hiyo tu. Anaenda na kutoa taarifa kwa uongozi huko, na watu wanahamasishwa, na kweli watu wanatahiriwa, wanaume wote. Mvuto wa uongozi. Anaona sasa kwa njia hii tutaoana kabisa, si mimi tu, hata na ninyi mtaoa huko na nini. Kumbe Simeoni na Lawi
Wana mambo yao.
Wana jambo lao.
wana jambo lao ile. Baada ya pale wakatembeza mauaji ya ajabu.
Yeah.
Hii si roho ya Mungu, hii ni roho ya ule ubinadamu wao wa kulipiza kisasi.
Yeah.
Sasa hata unajiuliza, si wangemshughulikia yule mmoja basi? Sasa mbona wameshughulikia wote? Nadhani inaonyesha tu jinsi binadamu tulivyo. Ubinadamu wetu ukiachiliwa tunaweza kuwa wabaya sana. Unajua hii ni kitu kibaya sana.
Sana.
Wanaua wanaume wote.
Sana.
Na alafu kwa maana nyingine si kwamba tena wanatafuta yule aolewe, maana wameshawaua na yeye ameuawa. Na jambo lile lina Yakobo alipojulishwa juu ya Dina kunajisiwa hakusema chochote. Si kwamba alilipenda, lakini anataka amani. Lakini anapoambiwa juu ya Simeoni na Lawi walichofanya, sasa anaona hii ni hatari.
Na Lawi.
Na kwa kweli katika Mwanzo 34 mstari wa 30 Yakobo anasema maneno pale ambayo yanakuwa ni makemeo.
Yeah.
Yakobo akawaambia Simeoni na Lawi, mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanani na Waperizi. Anasema na mimi kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Na wakasema, je, ni vema amtendee umbu letu kama kahaba? Kwa hiyo utaona kinachozungumzwa hapa ni kwamba wao walitumia fursa ile wakawaua wale watu basi, lakini ilikuwa ni ubinadamu ambao Yakobo aliulaani. Nadhani mimi nachotuambia hapa pia ni kwamba tusiwe watu wa kulipiza kisasi. Mara hii Yakobo hana hata hiyo hoja.
Yeah.
Alishachukua vitu akakimbia, akaona alivyoteseka miaka 20, anataka utulivu anataka amani.
Yeah. Kama jina lake.
Kama jina lake Israeli. Sasa nadhani hekima nyingine hapa ni kwamba Nasi pia tungeepuka visasi. Eti mtu kakuudhi, mwachie Bwana. Mwachie Bwana. Bwana anajua namna ya kulipiza visasi.
Amina.
Kitu ambacho mimi wanasema siku zote, yule unayemlipizia wakati unawezekana bado Mungu anashughulika naye. Kesho utakuta ndio mzee wako wa kanisa.
Kwamba ameshashinda.
Ameshapona.
Kwa hiyo mpe Mungu nafasi. Lakini hiki ndicho walichofanya wenzetu hao kutokana na dada yao kunajisiwa.
Yeah.
Sawa sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyomtazama Yakobo kama Israeli. Juma lililopita tulimtazama kama mtoa mahali pa wengine, lakini juma hili tunamtazama kama mshindi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 10, Yakobo Israeli. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, sasa tunaporejea tena, kuondoka Shekemu kwa Yakobo ni kurudi Betheli. Huku kuna maanisha nini kwa Yakobo ambaye ni Israeli na kuna maanisha nini kwetu leo?
Nakushukuru sana mwenyekiti. Ninapoitafakari hiyo hoja unayoileta katika swali, ninaiona katika sura ya 34 ya Mwanzo, na namuona Yakobo sasa akiwa katika hatua nyingine tena baada ya kufika na kukaa mahali hapa palipoitwa Shekemu. Muda unawadia tena, kama alivyotoka kule kwa Labani, Mungu ndiye anayemwambia ondoka. Na katika hatua hii anatajwa hivi ya kwamba alikuwa ametengeneza amani na wale wakazi pale, na licha ya kupata ile zahma ya binti Dina, lakini mbaya zaidi ya vijana wale Lawi na Simeoni, kuna changamoto katika maeneo anayoishi ambayo ilikuwa mbaya sana mbele za Mungu wake, ibada ya sanamu. Na hii changamoto inakuwa kubwa kiasi ambacho Mungu anapoamua kufanya badiliko anaanzia kwa kumtoa. Anamwambia ondoka, ondoka Shekemu. Na tena kinachonifurahisha ni jinsi ambavyo Mungu anamkumbusha historia. Pale pale ambapo uliweka nguzo ya kumbukumbu, rudi Betheli, ili pale ambapo ni mahali pa kukutana na Bwana ukakutane nami tena. Hivyo anamwambia aondoke na kurudi kule. Ninaipenda paragrafu ya pili ya ukurasa wa 117 inayosema, wakati huo jambo la kwanza linaloandikwa baada ya amri ya Mungu ni Yakobo kuambia watu wake waondoe miungu ya Wakanani iliyokuwa imechukuliwa katika utekaji nyara wa mji wa Shekemu, miungu ya nyumbani ambayo Raheli alikuwa ameiba. Yote hii pia ni muhimu kwa wazo la agano na Mungu, yana kwamba Yakobo alijua ilipasa hii miungu ifanyeje, iondoke.
Iondoke.
Na sanamu hizi zilikuwa zimehifadhiwa na kuabudiwa licha ya Yakobo kujitoa kwa nani? Kwa Mungu. Hili jambo lilikuwa ni muhimu sana katika hatua hii. Lakini niende kwenye paragrafu ya kati.
Katika ukurasa 117 anaposema mchakato wa toba unajumuisha zaidi ya kuondoka kimwili katika eneo moja kwenda eneo lingine, na au kutoka katika kanisa moja kwenda kanisa lingine. Lililo muhimu zaidi katika kutoka Shekemu kwenda Betheli ni kwamba tutafute kwa neema ya Mungu kuondoa ibada ya sanamu katika mioyo yetu pasipo kujali mahali tunapoishi, kwa sababu tunaweza kutengeneza sanamu kutoka katika kitu kingine au katika kitu chochote kile. Kwa mazingira halisi, Yakobo anaonyesha utii wake kwa Mungu hata katika kwenda Betheli, kwa sababu moyo wake umeikataa ibada ya sanamu. Hili ndilo analosisitiza pia kwa jamii au familia yake, ya kwamba waachane na hilo katika mawazo na mioyo yao. Hili ndilo pia linatupa fundisho kwetu sisi leo, ya kwamba si swala tu la wakati wa Yakobo, sanamu zipo hata leo. Kile ambacho tunakipa zaidi mawazo yetu, tunakipa kipaumbele katika kukipatia muda, katika kukipatia fikra zetu, katika kukipatia rasilimali zetu, yani vile kile ambacho tunakipa kipaumbele kinakuwa Mungu. Mungu asipambanishwe na kitu kingine chochote katika nafasi yake ya kwanza impasayo kuwa nayo ndani ya moyo wa mtu. Na hivyo Yakobo anasimama tu kama fundisho kwetu kwamba ibada ya sanamu inapokuwepo inaweza kuwepo popote. Yeye alitoka Shekemu, sisi tunapaswa kutoka hivyo katika mioyo yetu.
Amina. Mchungaji Mika, sasa unaweza kuielezeaje hali ya familia ya Yakobo baada ya kuondoka Betheli?
Asante mwenyekiti. Familia ya Yakobo baada ya kuondoka Betheli. Labda tusome tena Mwanzo 35:15 pale. Neno la Mungu linasema, Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli. Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalishaji akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimuita Benyamin. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrath, ndiyo Bethlehem. Yakobo akasimamisha nguzo juu ya kaburi lake, ndiyo nguzo ya kaburi la Raheli hata leo. Kisha akasafiri Israeli, akapiga hema yake upande wa pili wa mnara wa Ederi. Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reubeni akaenda akalala na Bilha suria wa babaye. Israeli akasikia habari. Basi wana wa Yakobo walikuwa, orodha inatajwa pale. Mambo matatu labda tuseme mwenyekiti. Yakobo anarudi kule Betheli. Mambo matatu yanatokea. La kwanza, mke wake kipenzi anajifungua.
Ndio.
Anazaliwa mtoto wa kiume ambaye niseme sasa haikuwa habari nzuri sana, kwa sababu yeye anazaliwa mama anafariki. Kwa hiyo Raheli anaonekana anafariki, lakini na alijifungua alafu akafariki, na anatiwa moyo wakati ule anapokuwa katika kujifungua. Mkunga anatumia maneno ambayo yametumika nyuma kwa Ibrahimu, yakimwambia usiogope, bila shaka na kwa wale wazee wengine, bila shaka yakimpa picha kwamba Mungu alikuwa anaongoza mpango mzima na angetimiza kile alichokusudia. Usiogope. Kwa hiyo Raheli anajifungua ila anafariki na anazikwa katika njia hiyo, na Yakobo anaweka na mnara pale.
Lakini Yakobo anasema mtoto asiitwe Benon, maana jina lilikuwa linaashiria uchungu aliokuwa nao mama yake wakati wa kujifungua.
Mm.
Yakobo anataka jina libadilike, aitwe Benyamini, lenye kumaanisha mwana wa mkono wa kuume. Mwana wa mkono wa kuume. Jina zito. Mwandishi anapendekeza, ajui sababu, lakini bila shaka kwa sababu mawazo ya Yakobo yalikuwa yanaangalia Kanani na ni kama walikuwa wako katika ile nchi ya ahadi, na mawazo yake yalitaka kuelekea huko zaidi. Kwenye mwongozo amesema ilikuwa inaelezea tumaini lake kwa nchi ya ahadi.
Mm.
Kwa hiyo jina linabadilika, anaitwa Benyamin. Na sasa wale watoto 12 wa kiume wanakamilika. Katika Biblia yetu sura ya 35 wametajwa tena. Wana waliozaliwa na Lea, wana waliozaliwa na Zulia au mjakazi wa Lea, wana waliozaliwa na Raheli na wale ambao walizaliwa na mjakazi wake pia. Wametajwa pale, na idadi yao jumla inawafikisha watoto 10 wa kiume 12. Kama mtazamaji anapenda zaidi anaweza akasoma katika sehemu ya mwisho ya sura ile ya 35 ya Mwanzo.
Mm.
Mm.
Lakini si hilo tu, kuna jingine. Kando ya mtoto kuzaliwa na mama kufa, kuna jingine la kwamba mtoto wa kiume wa kwanza wa Yakobo kwa mke mkubwa aliyeitwa Lea
Mm-hmm.
Mm.
anafanya kitu cha ajabu sana. Anaamua kulala na zulia wa baba yake.
Mm.
Sorry.
Suria.
Suria.
Mm.
Mm.
Suria.
Mm.
Hata nilikuwa nasema ndio maana halijakaa vizuri kidogo.
Mm.
Suria, eh?
Mm.
Yaani yule mjakazi wa Raheli
Raheli.
Mm.
ambaye alikuwa amempa kazaa na baba.
Mm.
Na kama kazaa na baba, hata kama hajatamkwa kama mke, si jambo la kawaida kwa mtoto kufanya vile. Hata mwandishi haelewi, hata yeye inamsumbua kidogo
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
kwamba kilichokuwa kichwani ni nini.
Yeah.
Inawezekana ni zile chembe za chuki kwamba hili mama limepata tena mtoto mwingine.
Yeah.
Unajua familia hizi kukiwa na wake wawili ni fujo tu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana tu alitaka achafue bado watu baadaye ya kuzungumza juu ya yule mtoto aliyezaliwa au kuzungumza juu ya Raheli, ageuze tu upepo uelekee upande mwingine.
Mm.
Mm.
Ilikuwa jambo la kufedhehesha ambalo alilifanya Ruben, lakini basi Yakobo haonekani sana kuhangaika nalo.
Mm.
Inaonekana mawazo yake mara hii yako kwenye wazo moja kwamba Mungu atatimiza kusudi lake.
Mm.
Kuna maelezo alinivuta sana kwenye mwongozo huu nikiri, ile ibara ya chini kabisa kabla ya swali,
Ndiyo. Mm.
na maelezo ambayo hata nilipoyasoma nikajisikia kuyasoma tena na tena.
Ndiyo.
Nitayasoma sasa ukurasa wa 118. Anasema ni somo hili dhahiri la imani ndilo linaloashiriwa katika orodha.
Imani. Mm.
Nilikuwa nasoma na miwani, kwa hiyo imebidi niivue haraka sana.
Mm.
Ni somo hili dhahiri la imani ndilo linaloashiriwa katika orodha ya wana 12 wa Yakobo. Najua tumeona vitu vya ajabu hapa eh?
Mm.
Muda si mrefu uliopita tuliona Simeoni na Lawi wakionyesha ubabe,
Mm. Mm.
na huenda baadaye tutamwona mwingine anaitwa Yuda naye, lakini mpaka hapa tumemwona tena Rubeni anafanya vituko vingine, yaani vya kibinadamu kupita kawaida
Mm.
yaani vya kibinadamu. Sasa mwandishi anasema linaashiriwa katika orodha ya wana 12 wa Yakobo watakao kuwa wazee wa Israeli,
Mm.
si watu wenye kupendeza na wema sana kama tutakavyoona.
Mm-hmm.
Yaani ni wa kawaida, wanafanya vituko vya ajabu na makosa mengine ya kufedhehesha kama hili la alilofanya Rubeni.
Mm.
Alafu anasema lakini licha ya matatizo yote, mafarakano yote, hata uovu wa wazi kama vile Rubeni na Bilha,
Yeah. Mm. Mm.
Mapenzi ya Mungu yalikuwa yanaenda kutimizwa kupitia familia hii. Haidhuru ni kwa kiasi gani familia hii ilikuwa imeharibika.
Mm.
Hii inanipeleka kwa Korinto.
Mm.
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 Paulo anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
Yeah.
Mm.
ili adhama kuu ya uweza isiwe ya mtu bali ya Bwana.
Mm-hmm.
Yaani ili niliwahi kufanya wakati mwingine kuiangalia vile vyombo vilikuwa ni cheap. Unajua cheap, yaani havina thamani.
Mm. Mm.
Mm.
Watu wanapenda vitu bwana, hata ukiona mtu unajua kimeagizwa mahala.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Lakini hii ni cheap.
Mm-hmm.
Alafu ni vinaweza vikavunjika wakati wote.
Wakati wowote. Hata vikigongana vyenyewe kwa vyenyewe.
Sasa mimi naona huyu hapa, hii ya kwenda kama hii ya kwenda kutembea na Bilha,
Vinavurugana. Mm.
Mm.
hii ni kama amevunjika, yani kabisa inabidi Mungu achukue akusanye tena.
Mm.
Lakini mwandishi ametumia maneno haya kwamba pamoja na hayo, pamoja na mafarakano, bado Mungu angetimiza kupitia kwa familia hii kile alichokusudia.
Mm.
Haidhuru ni kwa kiasi gani familia hii ilikuwa imeharibika.
Imeharibika.
Mm.
Kwa maana nyingine ni kama ambayo anasema kwamba sisi ni binadamu,
Yeah.
lakini Mungu anafanya kazi kupitia kwa binadamu.
Naam.
Mm.
Na wakati mwingine unamuona mtu akifanya kitu kabisa, unaona huyu yani wako na Mungu kabisa.
Mm.
Baadaye unaweza kuta tena amefanya kitu kingine mpaka ukawa unasema ni yeye au nani? Kwa hiyo utaona anachozungumza hapa ni kututia moyo kwamba ikitokea msafiri akafika mahala akaona ameyumba yumba, asimame tu haraka, kwa sababu mtekelezaji wa jambo hili ni Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Sisi chetu ni kujifunza. Kuna siku sijui kama ni juma lililopita ulizungumza, uliazima maneno ya wenzetu, ukiwa unasema ile ulikuwa unasema mwisho
Mm. Mm. The ends justify the
The end
kwamba
means.
justifies the means.
hitimisho ni kama linahalalisha njia uliyopita,
Mm.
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 lakini ukasema kwa Mungu njia uliyopita ndiyo ya muhimu zaidi,
Mm. Mm.
Naam.
Mm.
kwa sababu hata hivyo mwisho anayoleta ni Mungu,
Yeah.
Mm-hmm.
na hapa njiani ana kazi anafanya na wewe. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo ukikwepa hii ya njiani, then kile alicholenga hakitakuwa nani.
Mwisho utakuwa tofauti.
Hakitakuwa na matokeo yake.
Kwa hiyo katika hii sura tunaona kwamba familia hii ya mzee wetu wa imani, mzee Yakobo, baadaye ndio na watoto hawa ndio mababa wale na malango yale 12 yatakuwa yameandikwa na majina yao ya Israeli, lakini ndo hao watu wa kawaida.
Mm.
Haimaanishi kwamba Mungu anataka tuwe, yani tuwe tunavuruga vuruga,
Mm-hmm.
Mm.
lakini anasema Mungu anakusanya hao hao ambao wanavuruga na wafinyanga na wafinyanga mpaka hatimaye wanakuwa watu wa manufaa.
Mm-hmm.
Labda ndio maana Yesu naye pia alipoita wale 12 aliita wavuvi,
Mm.
Watu wa kawaida.
watu wa kawaida mno.
Watu wa kawaida.
Wamechanganyika tu mle ndani, labda msomi si ndio ni sijui ni Yuda alikuwa na Mathayo labda.
Mm.
Hawa wengine mpaka wanaharakati walikuwemo.
Mm-hmm.
Na ndio maana hata leo kwenye kanisa lake Mungu anachukua watu wa aina zote na anawatumia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nilikuwa nasema hiyo ndio ile familia, lakini Mungu atatimiza kusudi lake kupitia kwao.
Mm.
Inaniambia hata mimi hivi nilivyo, nikijisalimisha kwa Mungu atafinyanga na atatimiza kusudi lake kama
Amina.
Mm-hmm.
alivyokusudia.
Mm-hmm.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo wa kina. Mchungaji Tuvako, tumemwona Yakobo Israeli jinsi alivyomng'ang'ania Mungu mpaka akambariki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hivi sisi leo tunawezaje kulifanya hilo kwa uhalisia?
Oh, nakushukuru mwenyekiti. Ninaona hii kama hitimisho kabisa la kile ambacho tumekiona juma hili, kwa sababu unapotazama somo letu ambalo limekazia sana juu ya Yakobo kuwa Israeli, mchakato wa kubadilika unafikia kilele pale ambapo anang'ang'ania baraka ya Mungu.
Mm.
Anaposema sikuachii usiponibariki. Na ikiwa ndivyo basi, na kama linatuhusu, na kwa kweli linatuhusu, neno la Mungu linatuagiza tuchukue fundisho hili kwetu binafsi. Kuna namna ya kumshikilia Mungu bila kumwachia, licha ya udhaifu Kama ambavyo Pastor Mika ameeleza juu ya familia ilivyokuwa na changamoto na kuharibika, lakini bado neema ya Mungu ikawaokoa. Vivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa Yakobo, hata sisi tunayo fursa. Nipendekeze mwenyekiti, nisome kitu kidogo kwa ajili ya swali, jibu la swali hili kwenye ukurasa 119 ibara ya kati.
Ndio. Ndio.
Anasema hata hivyo, historia ya Yakobo ni uhakikisho kwamba Mungu hatawatupa wale waliosalitiwa kutenda dhambi na wakamrudia kwa toba ya kweli. Kumbe namna ya kumshikilia bila kutoachia, unatubu, unaanguka, unakuachia nafsi yako miguuni pa Yesu, na halafu unakaa na neno lake. Sio tu kwamba nimeokoka halafu unaenda barabarani na kuimba kwamba umeokoka, wakati ambapo neno linalokuagiza namna gani uenende huna hilo, lakini lazima liwe hilo. Na halafu anasema ni kwa kujisalimisha nafsi na imani thabiti ndipo Yakobo alipopata kile alichoshindwa kupata kwa kupambana kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa jinsi hiyo Mungu alimfundisha mtumishi wake kwamba uwezo wa Mungu na neema pekee ndivyo vingeweza kumpatia baraka aliyoitamani sana. Ndivyo itakavyokuwa kwa wale wanaoishi katika siku za nini?
Ndio.
Za mwisho ambazo tunaishi kwazo. Kadri hatari inavyowazunguka na wanapokumbwa na hali ya kufa moyo, ni lazima wategemee kabisa katika ustahilifu wa upatanisho wa Mungu. Hatuwezi kufanya kitu chochote kwa uwezo wetu sisi wenyewe.
Amina.
Amen.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, hatuwezi kufanya chochote kwa nguvu zetu wenyewe. Basi tumtegemee Mungu kwa namna hiyo, kama ilivyokuwa kwa Yakobo Israeli. Naamini umebarikiwa sana na kipindi cha leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 jioni na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, wewe ambaye ndiye mwamba na kimbilio letu, wewe ambaye ni muumba wetu na mwokozi wetu, wewe ambaye ni agape, wewe ambaye ni mpaji wa vyote vilivyo vyema, pokea sifa kwa sababu wewe peke yake ni Mungu. Tunakushukuru kwa fundisho la leo. Tunakushukuru kwa ajili ya uzoefu wa Yakobo ambaye alibadilishwa na wewe na kuwa Israeli. Tunakushukuru kwa sababu upo tayari kufanya mchakato huo kwetu kila mmoja leo anapokubali kujisalimisha kwako. Twakusihi kwa sababu ya neema yako ambayo inatujia mioyoni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tusaidie kuitii sauti yako na kubadilishwa kwa nguvu ya neema yako. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapoamua kufanya hilo kwa ajili ya furaha ya sasa na ya milele. Tunaomba na kushukuru kwa ajili ya haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amina.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Samuel Paul akichanganyia picha Prince Emmanuel na fundi mitambo yetu Namwai Mbuji. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza Morning Star Radio na Rock FM. Hadi wakati mwingine, na kutakia baraka za Bwana.